Historia ya tafsiri. Historia ni nini? Historia ni sayansi inayohusika na maendeleo ya vitu kiwakati. Hivi sasa tunataka tuangalie historia ya tafsiri ambapo tutaweza kuangalia mabadiliko na maendeleo ya tafsiri kiwakati. Ifahamike kwamba binadamu amepitia mabadiliko mengi ya kuboresha maisha yake. Kumbuka pale ambapo alikuwa mwanzo kulikuwa na Stone Age hadi wakati huu tuko post modernity. Unaona kwamba ameweza kubadilika. Na nyanja ambazo ameweza kubadili maisha yake ni kiuchumi, kijamii, teknolojia. Na maendeleo haya yametufikia kupitia tafsiri. Kumbuka kwamba tangu mwanzo ustaarabu wa mwanadamu ambao una takriban miaka 3,000 iliyopita, maisha yamekuwa yakibadilika na kuathiriwa zaidi. Na vipindi ambavyo tutaweza kuvitumia katika historia ya tafsiri ni pakiwemo Zama za Kale ambayo itahusisha Ugiriki, kutakuwa na Zama za Giza, the Roman Empire, kutakuwa na Zama za Ufufuo, Arabic Empire, kutakuwa na Zama za Kati, the Middle Ages, Zama za Kisasa ambazo ni modernity. Tuanze na kipindi cha Zama za Kale. Hiki ni kipindi ambacho hujumuisha miaka 300 baada ya Kristu, na huonyesha kwamba hiki ndicho kipindi ambapo tafsiri iligunduliwa kule Misri, yani Egypt. Tafsiri hii ilikuwa ni unukuzi wa moja kwa moja wa lugha mbili. Hali iliyo msingi wa tafsiri, kwani inajumuisha uhamishaji wa matini kutoka lugha moja hadi nyingine. Na katika kipindi hiki cha Zama za Kale, inadhihirika kuwa tafsiri ilikuwa ni zoezi lililolengwa mno katika maisha ya mwanadamu na lilijumuisha maandishi. Hivyo chimbuko la tafsiri ilikuwa ni uenezi wa tamaduni wa Wamisri na Wagiriki ambao baadhi ya maandiko yao yalitafsiriwa kwa nia ya kutawala himaya zingine. Miongoni mwa tafsiri za kwanza katika kipindi hicho ni kama vile maandishi ya Agano la Kale, the Old Testament, ambapo Biblia ilitafsiriwa katika Kiebrania. Ushindano uliokuwepo baina ya watawala wa Waafrika na Warumi ulizalisha uenezi wa tafsiri katika nchi za Uropa Magharibi, yani Western Europe. Hali hii ilizalisha ukuzaji wa lugha ya Kilatini. Kumbuka tunatumia lugha ya Kilatini kama the scientific language, lugha ya kisayansi. Sa mwanzo it's dead. Hivyo basi enzi zile iliweza kutumika. Warumi nao Wagiriki walieneza falsafa, yani philosophy, utamaduni, biashara na sayansi yao ili waweze kutawala wengine. Na hivyo waliweza kutumia Kilatini kueneza biashara, elimu, siasa. Na hadi wa leo bado tunapata kwamba tunatumia Kilatini katika hata shughuli za elimu. Kwa mfano utapata kama ni mti kama ule unaoshika mashika nguo blackjack, bado tunatumia Kilatini the Bidens pilosa ili iweze kujulikana kote duniani. Tukitoka hapo palikuwa na kipindi cha Zama za Giza, the Dark Ages. Katika kipindi hiki palikuwa na mwamko wa elimu ya kimagharibi, Western education. Na katika kipindi hivi kilijumuisha kati ya karne ya 5 hadi karne ya 2 baada ya Kristo. Kipindi hiki kilitokea baada ya kuporomoka kwa himaya ya Warumi. Katika kipindi hiki shughuli za elimu zilikwama.
Misingi ya utamaduni ikazorota na pakawa na uozo uliokithiri katika jamii. Kipindi hiki kilitokea pale Uropa Magharibi na kilihusishwa na giza la maadili, elimu na utamaduni. Na kwa upande mwingine Uislamu ukawa unazuka na hivyo basi pakawa na haja kubwa ya kueneza Uislamu. Kumbuka kwanza katika kipindi cha Zama za Kale wameanza kutafsiri Agano la Kale, lakini imefika wakati ambapo sasa kuna uozo katika jamii. Kuna kule kuporomoka kwa himaya ya Warumi pelekea kuzuka kwa dini ya Kiislamu ambayo ilihitaji kusambazwa na kuenezwa katika mataifa mengine. Hivyo tunaona elimu na maarifa ya Kilatini na Kigiriki yalitafsiriwa hadi Kiarabu na kusambazwa katika Afrika Kaskazini na pia Uropa Kaskazini. Nilikuwa nimepiga simu. Haya, hivyo tunaona basi kutokana na hatua zile za utafsiri Waislamu waliweza kueneza utamaduni wa Kiarabu na hata pia dini ya Kiislamu. Katika karne ya 8 himaya ya Waislamu ilianza kuporomoka, na hivyo Wahispania wakaanzisha chuo cha utafsiri cha Toledo nchini Uhispania. Wataalamu katika chuo hiki walitafsiri utamaduni wa Kiislamu kutoka Kiarabu hadi Kihispania. Kwa kuwa utamaduni wa Kiarabu ulikuwa umeenea kote. Huku kulipelekea kipindi cha ufufuo ambacho kilileta pamoja lugha ya Kiarabu na Kilatini. Je, ni yapi yaliyotendeka katika kipindi cha zama za ufufuo, yani the Renaissance or the Reawakening or the Revival era? Utamaduni wa Waarabu ulipatana na ule wa Kilatini kupitia ufufuko wa elimu na tamaduni. Na ufufuo huu ulihusu nini? Ulihusu kufufuliwa kwa shughuli za elimu na utamaduni kimakusudi baada ya Zama za Giza, na ulianza kule Ulaya Kusini, South Europe, ukaweza kusambaa hadi kule Italia, ukaenda Ufaransa, Ujerumani, Ugiriki na kadhalika. Kilele cha enzi ya zama za ufufuo ni kwamba palikuwa na vita vya msalaba kati ya karne ya 12 baina ya wazungu, yaani Wakristo na Waarabu ambao walikuwa ni Waislamu. Na enzi hii ilishuhudia wazungu wengi kuzuru bara Arabu, yani the Arabian continent, yeah. Na waliweza kushangazwa na maendeleo ya kisayansi. Kwa sababu hiyo walichukua vitabu vingi vya Kiarabu na kuvitafsiri katika lugha ya Kifaransa, Kijerumani na Kiingereza ili waweze kujinufaisha. Msisimuko wa elimu, yani yale maandishi ambayo yalikuwa ni ya kutoka Mashariki, yani Eastern knowledge, ukawa umeweza kupelekea ule ufufuo wa elimu. Na kipindi hiki kilikuwa ni kati ya karne ya 12 na karne ya 16 ambapo palikuwa na juhudi mahususi za kufufua elimu na utamaduni kule Uropa. Na tunaona kwamba ufufuo ulipoanza pale Uropa Kusini uliweza kusambaa kote Uropa nzima, na tafsiri ikawa ndio mbinu muhimu katika kipindi hicho. Ikumbuke kwamba kilele cha tafsiri katika kipindi cha ufufuo ilikuwa ni katika karne ya 13, ambapo Wakristo walifika Uarabuni na wanapata kwamba kuna maendeleo makubwa ya kisayansi na kielimu. Wakaweza kufanya utafsiri ha? Na hili likawa ni chanzo cha mlipuko wa ustawi wa elimu, maarifa na tamaduni. Hivyo ule mlipuko ukaweza kusisimua mwamko wa kidini Ambayo tunaita awakening, the reawakening ama renaissance. Katika zama za kati nini kilitokea? Hizi zinahusisha kipindi cha historia kati ya karne ya 16 hadi 19. Na hapa palikuwa na mwamko wa kidini ulioanza Ujerumani kuenea katika bara lote la Ulaya. Ulipinga mienendo, falsafa, itikadi na mafunzo ya kanisa la Kikatoliki kwa wakati huo. Ukawa na ile Protestantism. Katika wakati huo, lugha ya Kilatini ilikuwa ndio lugha ya Biblia, ya maandishi rasmi, mawasiliano ya kidini na ilitumiwa pia kama ibada kama vile misa. Na jambo ambalo lilipelekea kupigwa vita dhidi ya lugha ya Kilatini. Pakawa na mtu aliyeitwa Mfalme Martin Luther ambaye anasema "I have a dream that one day." Haya. Martin Luther ambaye alikuwa ni mzinduzi mashuhuri wa kipindi hicho alimaliza na kutangaza tafsiri yake ya Biblia katika Kijerumani. Huu ukawa mwanzo wa tafsiri za Biblia katika lugha zingine za Uropa. Hivyo pakawa sasa Biblia ambayo ilikuwa imetafsiriwa katika Kiebrania kisha imeingia Kilatini na sasa Kijerumani. Na baadaye kukawa na tafsiri ya kwanza ya Kiingereza, the King James Version. Yo. Baada ya tafsiri hiyo ya Kiingereza, wamishonari wakaweza kufanya tafsiri za Biblia katika lugha za ulimwengu. Hivyo basi hata tunaweza pata kwamba tuna tafsiri ya Biblia katika Kiswahili, katika lugha ya Ekegusii, na hizo zote. Pia uzinduzi wa kidini uliweza kusababisha mgawanyiko wa dini ya Kikristo. Upande mmoja ukabaki katika kanisa la Kikatoliki ilhali mwingine ukabaki katika madhehebu ya Kiprotestanti. Na makanisa ya Kiprotestanti yalizua mashindano katika karne ya 20 makali kati ya wafuasi wake. Wafuasi wa kila kanisa walitafuta mbinu ya kueneza mafunzo yao, ambao walikuwa katika Kikatoliki wanataka kueneza Ukatoliki na wale wa Kiprotestanti pia wanatafuta mbinu za kueneza Protestanti. Hivyo ikabidi waanze kutafsiri mafunzo mengine kuhusu Kristo katika lugha za Amerika, Asia, Afrika na zingine. Na huu ukawa ndio msingi wa mashirika ya tafsiri ambayo yamechangia katika kutoa mafunzo ya tafsiri, kuanzisha asasi za kutoa mafunzo, kuchapisha vitabu ambavyo vimewezesha tafsiri. Na naona kwamba tafsiri za Biblia zilisisimua na kutekelezwa tafsiri katika nyanja nyinginezo pakiwemo fasihi, uhandisi, tiba na kadhalika. Mfano tunaweza kusoma kazi ya William Shakespeare ambayo imeweza kutafsiriwa. Hivyo basi tunaona katika kipindi cha zama za kati ni kwamba kupitia tafsiri kuliweza kuimarika kwa taratibu hizo za dini, fasihi na nyanja zingine. Na ukawa ndio mwanzo wa zama za kisasa. Zama za kisasa palikuwa na maoni, mielekeo, mienendo na mitazamo iliyotambulika kuwa ya kisasa. Ilianza kujitokeza mwishoni mwa karne ya 19 hadi sasa. Na sifa kuu ya karne hii ni kwamba palikuwa na masafa makuu ya shughuli za mawasiliano. Kwa mfano tunasema kwamba this is an information era. Kwa sababu unaweza kupata kila kitu at the fingertips of your hands. Na palikuwa pia na maendeleo makuu ya elimu, sayansi, unaona, teknolojia pamoja na harakati za kimaksudi za ujenzi wa jamii ya kimataifa. Hiyo ni globalization.
Kipindi hiki kinajulikana kama kipindi cha tafsiri, na ijulikane kwamba ni kwa sababu ya wingi wa mashirika yanayoendeleza shughuli ya tafsiri, kuwepo kwa makala ya kutafsiriwa kwa wingi, kuna mahitaji makubwa ya taaluma ya tafsiri. Mfano hivi sasa unaweza pata kwamba unaweza anzisha hata shirika lako la kufanya utafsiri katika nyanja fulani, labda tuseme ni katika nyanja ya sheria, legal translation, mwingine afanye utafsiri katika nyanja ya elimu, mwingine ya udaktari. Unaona? Hivyo basi ndio maana tunaweza kukiita kipindi hiki cha Zama za Kisasa kuwa ni kipindi cha utafsiri kwa wingi. Aidha pia kulikuwa na mahitaji makubwa ya taaluma hii ya tafsiri. Kumbuka kwamba watu ni wasomi, hivyo wanataka kujifunza lugha kutokana na biashara. Shughuli hizi zote zinapelekea kuwa na hitaji la utafsiri. Na kufikia karne ya 19, tafsiri ilikuwa imeweza kutengewa wasomi mashuhuri na viongozi wa dini. Karne ya 20 hadi 21, tafsiri ikawa imepanuka katika mashirika mengi ya kimataifa. Na hivyo tunaweza kuona matangazo na kumbukumbu za tafsiri zikifanywa katika lugha za kimataifa ambayo yanashirikisha nchi kama zile za Uropa, za Afrika na kadhalika. Na karne hii karne hizi za kuanzia 20 hadi 21 zimeweza kushuhudia kuzuka kwa mataifa changa ambayo yamechangia tafsiri na utaifa mpya unaoambatana na mikakati ya kuchagua lugha rasmi. Kumbuka kwamba hapo zamani ilikuwa kwamba kama ni Afrika walikuwa ni watu wamoja, lakini baada ya ukombozi kutoka mikono ya mikoloni pakazuka mataifa ambayo bado yanaendelea kukua, hivyo ni machanga. Na kutokana na huko utaifa mpya unaoambatana mikakati ya kuchagua lugha rasmi ya kitaifa. Kwa mfano Kenya iliweza kutawaliwa na mkoloni ambaye alikuwa ametoka kule Uingereza, Britain. Lakini baada ya kupata uhuru palizuka haja ya kuwa na lugha rasmi na ya kitaifa, na hivyo kulichangia haja za tafsiri. Pia tafsiri iliwezesha sera za elimu na sera zingine za maendeleo ya jamii kuzuka. Na aidha katika elimu tafsiri inaendelea kupewa nafasi. Na makala ya kitaaluma yanatafsiriwa katika nyanja mbalimbali pakiwemo fasihi na kadhalika. Wasomi wametafsiri kwa mfano baadhi ya fasihi za Afrika, Europa, Asia na kadhalika. Na maendeleo ya tafsiri yametokana na sababu za kijamii pakiwemo kisiasa, kitamaduni, kielimu na kadhalika. Kumbuka kwamba tulipokuwa hata tukiangazia usajili ya sheria, ulikuwa unapata tuliweza kuwa na uhaba wa misamiati. Hivyo basi kukawa na haja ya hata kukopa na kutafsiri baadhi ya istilahi hizo katika Kiswahili. Aidha pia wasomi wa karne ya 20 hadi 21 wameweza kueneza tafsiri kwa kupeana maelekezo, na tafsiri zimesambazwa kwa upesi kupitia mitambo ya kisiasa na ya kisasa pakiwemo Google na kadhalika. Aidha kuna mashine na programu ambazo zinaweza kufanya tafsiri kwa upesi, kwa mfano kamusi, Google Translator, kabla ya kuhariri kazi hiyo. Kwa mfano unataka baada ya kutafsiri labda kutoka Kiswahili kuelekea Kiingereza, unahitaji Grammarly ambayo ni mashine au programu ambayo itakuwezesha kuhariri kazi yako ikiwa iko sahihi. Katika kipindi kifuatacho tutaweza kuangalia nadharia ya utafsiri. Natumai utajumuika nami. Kwa heri.